Na idatul wafati haina mikazo walioweka wanawake, asitoke, asifanye hivi, asiende jikoni. Mwanamke akiwa na idatul wafati hufanya mambo yote, ataitunga tu wale watu ambao si maharimu yake, wala hakuna dharura ya kumuona, hawatomuona. Lakini mtu si maharimu yake, lakini ni dharura muone, ndio mtumishi wake, ndio mpao chakula, ndio mwangalie, aweza kumuona. Na mtu yote aweza kuzungumza naye, sio kwa maana hafai kunena, hafai kunena na mtu, hafai kutoka, hafai pengine keti chumbani, ati hafai kuvaa viatu za mpira mpaka vaa viatu za miti, hafai kuwa shata ya spaki mpaka shata ya kikopo. Yale ni sharia za wanawake. Na wanawake wana sharia mrefu katika eda kuliko kuwa na sharia mrefu katika hedhi. Mwanamke masala ya hedhi haulizi kabisa, yeye ndiye anataka kwenda. Lakini masala ya eda kule kuuliza kweli itakuwa namna gani, huyu hufaa kumuona. Wewe mwangalie katika sharia, afaa kuona, afaa ikiwa dharura, ni mtu maketi pamoja, tuko hapana budi kuone, lakini asikuone kwa njia za nini, kwa heshima. Tumeyapata wapi haya? Ule mwanamke alipofiliwa, Mtume akamwambia kaketi eda kwa Ibn Ummi Maktum, kule nyumbani kwa mumewe kulikuwa kuna matatizo. Kaketi kwa Ibn Maktumi kwa sababu faina rajulun makfuf, haoni, ni maana kwa maana yake hafai kuonekana. Na mwanamke lazima pale afiapo aketi pale eda, ila kia pale mahala pana utisho au mahala pale hakuna jirani au wale watu wake nyumbani humuudhi, wale jamaa zake mume humuudhi, aweza kuna kilika akaenda pale pamfapo, hata kama safari amefiliwa Malindi, aweza kwenda zake Mombasa kwenda keti eda, lakini pale angiapo hatoki tena. Ataamua mimi nenda wapi, sio leo kwa Mombasa, mude mimgende Nairobi, kijana changu kwa Nairobi, mude mimgia kuko Kisumu, hawezi. Amua mimi nenda zangu Nairobi, basi ukiingia usitoke tena kabisa mpaka umalize eda.